Kuna ule msemo wa Kiswahili unasema ngoma ikivuma ikivuma ikavuma ikavuma, mwisho wa siku inapasuka. Hili ndilo lililotokea kwa Lukamba, yani kwamba amekaa nalo we, kakaa nalo we, mwisho wa siku ameamua afunguke kwamba mambo WCB hayakuwa mambo. Na nafikiri amepata hasira sana baada ya kuona kwenye kipindi Baba Levo akizungumza kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao walikuwepo WCB wakatoka wakidhani kwamba kwa sababu waishakuwa karibu na Diamond mambo yataenda kuwa mazuri wakitoka nje, lakini walivyoenda huko nje wakapoteana vibaya mno. Sasa hii ni post yake ya Instagram pale kwenye Insta story ambapo amepost kipindi hicho ambacho Baba Levo alikuwa anaongea. Actually ameposti vitu vingi na mimi nitajitahidi sana vyote vikufikie hapa hapa. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. Of course, mimi ni Binto Jerry na siku zote niko hapa kwa ajili ya kukupa updates, vitu vyote ambavyo vina trend kwa upande wa burudani. Of course, leo niko na Lukawise Lukamba. Yeye bana ana jambo lake. Na bila kusahau niko na Silent Ocean. Wao wanakukumbusha kwamba wao ndo simba wa bahari. Ukiagiza nao haujapoteza. Wanatoa mizigo sehemu tano duniani: Dubai, China, India, Uturuki pamoja na Marekani. Agiza nao kwa sababu ukiagiza nao haujapoteza darling. Niko nao hapa. Sasa nilikuwa nakwambia kuhusiana na Lukamba. Yeye kwenye ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story alianza kwa kuweka clip ya Baba Levo akiwa anasema kwamba watu wengi waliokuwa kwa waliokuwa WCB kwa Diamond walidhani wakitoka wataweza kwenda kuendeleza maisha, lakini wakapotea. Na mfano wake wa kwanza aliupeleka kwa Lukamba moja kwa moja huku akisema hana anayemuogopa, kwa hiyo alimtaja Lukamba. Sasa Lukamba alikuja kupost hii clip kwenye ukurasa wake wa Instagram and then akaandika, unajitahidi kuaminisha watu uongo. Akacheka, anasema kama kuna mtu kavunja rekodi yangu ajitokeze, na mwaka wa pili tangu nitoke Jehanam. Anasema Jehanam. Bana we, hakuna maisha hapo, njaa kali sana hapo. Diamond nani wewe, kawa Mungu, acheni kuongopea watu sasa, nitayamwaga. Sehemu ya pili akaandika, walipeni watu vizuri, watu wanajitoa sana, wanafanya kazi nzuri, ambapo anasema ambazo mpaka leo mnajivunia kazi zao. Mashamsham ya anasema mashamsham ya nyoko. Nani atakula ustaa? Ustaa bila hela hakuna wa kunishusha hapo. Na wakumbusha naitwa kaka wa taifa. Uongo uongo tu kuongopea watu. Wafanyakazi wote wamekimbia. Katafuteni Lukamba wa Marekani, si mna hela. Kila mtu afanye na, anasema kila mtu afe na chake. Wanafiki nyie, na nisije kusikia eti Alteza mlinipa bure. He. Kumbe na gari ya kupewa bure. Yo yo yo. Akaendelea kwa kuandika, imagine madensa wamehaso miaka 10 bila chochote maskini, mpaka wamekimbia zao Marekani, mwaka mmoja washajenga. Wangekufa njaa maskini. Papilion si juzi tu hao ujawaona, anasema Papilion si juzi tu hao ujawaona, ni Lukamba tu, sitaki shobo jamani. Papilion alikuwa mpiga picha wa Diamond ambaye sasa hivi inasemekana hayupo. And then akaja kupost nyingine kwamba kuna visokonoko fulani wanasema anatafuta kiki. Sasa kiki ipi? Nani kaanza kunitaja? Watu na ndevu zao, mapua makubwa kama tundu la choo. Lukanyoko, Lukanyoko, ofisi iliwauma sana mpaka mkanitengenezea kesi. Kacheka. And then akaja kupost interview ambayo alifanya Mwarabu Fighter, which is siwezi kuiweka hapa, ina copyright. Lakini Mwarabu alikuwa anasema kwamba alikuwa anaishi maisha ya Diamond, ndio maana akaona mbona sasa kama natumia nguvu kubwa, nimebrandiwa vizuri, lakini mimi ndo kinanilamba kwa sababu siwezi kuishi maisha cheap na hela sina ya kuishi maisha expensive. So nilikuwa naishi maisha ya mtu mwingine na mimi nina familia inatakiwa ile. Kwa hivyo sikuweza kustahimili yale. So Lukamba akaposti hii and then akaandika, Baba Levo, nadhani umeelewa sababu kwa nini huwa wanashuka. Vijana wanajituma sana ila maslahi madogo sana. Hawa watu wana familia kama wewe, acha ubinafsi. Unaona? Lukamba kawa amejikuta ameandika hivyo kutokana na sababu ambazo ziko ndani ya uwezo wake, kwamba ni kitu ambacho amezungumziwa na ni kitu ambacho anaweza kukijibu. So ameona so mbaya akijibia, lakini haya yote yameanzishwa na Baba Levo baada ya kusema kile alichokisema kwenye kipindi. Of course kumekuwa na hiyo naniliu na hiyo kasumba ya kwamba watu wanasemwa hivyo kwamba wanatoka kwa Diamond wakiamini wakitoka nje watakuwa vema kwa sababu washajulikana na nini, lakini wanaenda nje wanadondokea pua. Sasa Baba Levo yeye alichokosea akataja kabisa mfano wake, akamtaja Lukamba. Sasa Lukamba hakufurahishwa na hicho kitu, na alichoamua kufanya ni kujibu kuhusiana na kile ambacho Baba Levo alikuwa amekizungumzia. Oh, you know, kila mtu anavutia upande wake. Baba Levo anavutia upande wake, Lukamba anavutia upande wake. Yote ya yote, kila mtu anataka pengine wamwamini kwenye kile ambacho anazungumza. Sijui, kila mtu anatafuta cha kwake, lakini naamini ukweli siku zote unajitenga na uongo. Kwa hiyo siku moja tutakuja kusikia ukweli, alafu tutapimanisha wenyewe kwamba yupi alikuwa anatubeba ufala, yupi alikuwa anatuambia kweli. So nafikiri watu wengi sana wamezungumzia hili. Nimemwona dalali mwanamke na Skoba, anaitwa Ramso, sijui anaitwa Ramso Skoba, Alafu Diva pia nitakuja kukusomea zote hapa vile ambavyo wameviandika. Lakini wengi nimeona wanamcriticize Lukamba kwamba amekuwa ni mtu asiye na shukrani, amekuwa ni mtu wa namna fulani. Lakini yote ya yote nafikiri hakuna mtu anaweza kutoka huko akaanza kulaumu vitu ambavyo havipo. So tutasikiliza pande zote mbili bila kujudge. Alafu tukisikiliza pande zote mbili tutaona ni nani ambaye anaongea. Pengine kila mtu yuko sawa kwa upande wake, eh? Pengine feeling ya Lukamba ilikuwa tofauti na kile ambacho uongozi wake wa kipindi hicho ulikimaanisha. Lakini hii kusema na Alteza hakupewa bure, ni mambo ya ulipiaji. Nafikiri kuna namna tu Lukamba inatakiwa afanye interview, azime ukimya, afanye interview, ayamwage hadharani, si ndio? Sijui kama una lolote, you know where to drop your comment, so drop it and drop it now. Lakini ndo hivyo, Diamond ndo kwanza yupo kimya, ndo kwanza katoa kibao chake matata cha kibao kata kinaitwa Kata. Mambo ya kata kata kata. Bana we, kama una lolote acha comment yako bana. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Binto Jerry and this is how I'm doing my things. And bye.